Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 7 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na zile kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo linapambwa na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema penalti za vunja rekodi Russia, na habari nyingine nasema Gor Mahia nusu fainali kombe la Kagame, na habari nyingine nasema Waziri Lugola aipa ubingwa Croatia, ni huko kombe la dunia huko Urusi. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Morashid aipeleka Simba nusu fainali katika kombe la Kagame la 2018. Na habari nyingine nasema Nikki wa Pili astushwa na tozo mpya Basata. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera bado yupo yupo. Kozi ya utimamu kwa waamuzi kufanyika Dar Mwanza. Na habari nyingine nasema Kilimanjaro Queens kuanza na Rwanda Challenge. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema nusu fainali kombe la dunia, vita ya visasi rekodi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba ya mnasa kiungo fundi wa Kiyovu. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Hizo ni zile tetesi za usajili katika vilabu vya hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Nzonzi Torreira visiki vipya ukuta Arsenal. Na habari nyingine kubwa kabisa inayoongoza gazeti inasema Kane Modric vita England versus Croatia, rekodi na heshima kusakwa Jumatano wakati Ufaransa Ubelgiji zikilianzisha kesho. Habari nyingine nasema Cannavaro asema taratibu Yanga itashangaza. Na habari nyingine nasema Hazard, mbona Messi amekubali. Na habari nyingine nasema Mbappe ageuzwa kosa la Zidane Real. Nzonzi Torreira visiki vipya ukuta Arsenal. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema hao Simba achana nao. Lukaku ashangaa mashabiki Russia. Namba nyingine nasema kiungo Mkamerun awabipu mabosi wa Jangwani. Yanga mzuka Manji arudi. Na habari nyingine nasema Dirunga Simba Mwabanka Yanga. Kombe la Kagame leo Jumatatu ni Rayon Sports versus Azam FC saa 10 kamili jioni Taifa. Na upande wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema Simba kimewaka, Russia kimewaka. Russia kimewaka. Na tetesi za mastaa juu ukurasa wa 7, Manchester United yamkaribia Willian baada ya Brazil kutolewa. Hizo ndio tetesi za mastaa majuu katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti Jangwani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema yametimia Manji rasmi arudi Yanga. Yametimia Manji rasmi arudi Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema Chuuko Morshid Fasta Yanga Sports Club. Na habari nyingine bilionea akabidhiwa striker tishio sana. Na huko Jangwani. Na upande wa mwisho gazeti hili la Jangwani unapambwa na habari kubwa inasema anauzwa Ronaldo huyo Juventus. Ni gazeti la Jangwani. Na gazeti jingine gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inasema kiungo Mkongo atua Simba usiku mnene. Championi la mnasa na kigogo wa Simba Airport amefichwa kininja. Ni mtaalamu wa kukaba, kupiga pasi na mashuti. Na habari nyingine nasema kocha Mbelgiji wa Simba arudi kwao kimya kimya. Kagere asema naanza na rekodi hii Simba. Beki Mrundi aomba mkataba Yanga Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ni moto yatinga nusu fainali Kagame. Ni gazeti la Championi ikiwa na exclusive ya kiungo Mkongo kutua Simba usiku mnene. Na gazeti la Championi likipambwa na habari kubwa kabisa upande wa nyuma nasema Kane sasa ataka historia England.